Tuna mtumishi hapa Mkuranga fanya jambo baya sana. Mfamasia ndio anagawa dawa. Dawa zipo, mgonjwa anakuja kutoka kijijini, daktari anasema mpe dawa hizi 1 2 3 4. Anakwenda dirishani anambia hazipo, kumbe zipo. Alafu naomba kanunue dukani. Duka lenyewe la nani? Duka lenyewe la nani? Haiwezekani. Tutaua watu. Unajua watu hawaelewi filosofi ya mkuu wa nchi. Wao watu hawajui ni kwa nini rais wetu alitoa mgao mkubwa kwenda kila halmashauri kujenga hospitali na mafungu ya kununua dawa. Mfamasia mtumishi wa serikali, serikali ambayo mkuu wa serikali ndio alileta fedha, bado hajali wala kusikiliza agizo la mkuu wa nchi. Dharau, dharau, dharau. Sio ni nini? Kujisahau. Mgonjwa amekuja hospitalini, ametakiwa apate dawa, alafu mfamasia anamiliki zote dawa zipo, zinanunuliwa na ziko ndani, kwa sababu halmashauri hii kwa mwezi inapata mgao wa shilingi milioni 66 kila mwezi kwa ajili ya dawa, na fedha zinakuja. Na bahati mbaya yake huyu mfamasia, vifaa vyote hivyo vilikuwepo pale, anamwambia kanunue duka lile la Neema Msonga. Neema Msonga mtumishi au nani? Nani? Neema Msonga mtumishi. Hiyo inaitwa Mkuranga Pharmacy. Duka la mtumishi wa halmashauri. DMO. DMO. Hebu niambie, hii pharmacy iko wapi? Iko huko kwa hospitali?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hiyo pharmacy ipo Mkuranga mjini.
Iko mjini.
Yeah.
Hospitali ya wilaya iko wapi?
Hospitali ya wilaya ipo nje kidogo ya mjini panaitwa Mkwalia.
Nje kidogo ya mji.
Lakini hapa pa Mkuranga mjini.
Hapa hapa Mkuranga mjini.
Ndio.
Mna pharmacy ngapi private mjini?
Hapa private mjini zipo zaidi ya 200.
Kwa nini mfamasia wako alimuelekeza mgonjwa aende kwenye pharmacy inaitwa ya Neema Msongo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hayo malalamiko niliyapata ofisini na
Uliyapata na mimi nishayapata, wala usio na mashaka, na mimi pia nimeyapata.
sawa.
Sasa sikiliza.
Na
Huyu mgonjwa huyu Farida Ali ambaye alikuja hapa hospitali kwa ajili ya tiba, kila mwezi tunaleta milioni 66 kwa halmashauri, zinaletwa kwa miezi mitatu mitatu, lakini pia mna hela MSD, basket fund ya mambo ya afya, zote kwa ajili ya kununua dawa. Vifaa vipo. Kwa nini mfamasia huyu hakutoa na vifaa vilikuwepo? Na kumbe wewe ulishapata lalamiko hili. Sasa alafu mpaka leo hajachukuliwa hatua. Unasema hakuna dawa na dawa zipo. Kwa mwananchi huyu unapomwambia akanunue, hivyo niambie mamilioni mangapi? Niambie hii inauzwa shilingi ngapi? Mpira wa njia ya mkojo shilingi ngapi?
mpira wa njia ya mkojo unauzwa 3500.
3500. Haya, sindano ya mishipa
Sindano ya mishipa inauzwa 1000.
1000, 400 hiyo na 500. Kiwembe cha mapasua cha kupasulia 1000.
1000.
Elfu ngapi hiyo? 5500. Ehe, dawa ya kutuliza maumivu wakati wa operation
3000.
3000. Jumlisha na 5500. Mwananchi kutoka Kimbiji atakuwa nazo kwenda hospitali kulipa na atakiwa akafanyia operation. Kwa nini famasia anasema huyu asitibiwe? DMO na wewe ulisikia kuchukua hatua, wewe kaa tu kwanza. Hatuwezi kubaliana na hili. Huyo mfamasia Edwin upo? Edwin upo? Yupo? Hayupo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hao ndio wanachukua hatua kali. Huu ni uuaji. Watu kama hawa ni hatua kali. Huu ni uuaji. Wewe unajua serikali tunaendesha mfumo, tuko kwenye mswada Wa bima afya kwa wote, hana bima afya, andoa Kimbiji. Huyu mdada huyu ana ugonjwa huo, wewe unamlazimisha akanunue dukani, tena waelekeza akanunue kwa duka la Mkuranga Pharmacy.